Alright, hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na ni wakati basi ni tupita pite kwa pamoja. Naam, kuna visanga na vimbwanga katika ulimwengu huu. Iwapo basi mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba kwako wewe mtazamaji, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, right? Naam, moja kwa moja basi niruhusu tuenende pale katika sehemu hii tupate kujua mambo yako vipi. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Of course, jinsi ya kusubscribe ni hapa chini kuna neno subscribe, click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, kuna notification bell hapa kando, click, copy the link hapa juu and share na comment yako hapa chini. Naam. Moja kwa moja nikafika katika eneo la tuanzie wapi? Kipkoros kule Bomet. Kipkoros kule Bomet kunasemekana hivi. Kuna polo mmoja wa hapa alimchemkia mkewe kwa kutafuna karo ya shule ya mwanawe akiamini ufunguzi wa shule ungeahirishwa. Naam, inasemekana kwamba mwanadada huyo alimtaka mumewe ampe pesa alizokuwa nazo azichunge ili asifuje. Siku ya kufungua shule, Polo aliduaa mkewe alipokiri kuwa alitumia pesa hizo. Naam, huyu mama alijua, alisikia kwamba oh, walimu wanasema watagoma, oh, hivi na hivi, akasikia kuna mgomo wa walimu. Kwa hivyo akajua kama kuna mgomo wa walimu then shule ufunguzi utaahirishwa. Kwa hivyo mama alichukua pesa kwa mume wake akisema mume wake atatumia. Kwa hivyo akasema ni heri akae nazo alafu ndiye atalipa. Kumbe yeye ndiye alipoona shule ni kama kuna mgomo, akasema wacha nitu, akatumia. Yaani unajua anajiuliza hapa, huyu mama haelewi jokes, haelewi jokes. Kwa nini? Waliposema shule hazitafunguliwa, walimu hawataenda. Si ilikuwa wanataka waongezewe kile ambacho wataongezewa. In case waongezewe basi wakatae. Kwa hivyo mbona uko sure tu kwamba alikuwa sure tu aje kwamba kufungua shule kutaahirishwa? Na kwani alifikia kutaahirishwa na mwezi mmoja ama wataahirisha na siku ngapi? So saa hizi mama huyu kimemumania. Sometimes elewa jokes. Alikula fee ya mtoto wake. So na imagine kama anaweza kula fee ya mtoto na yake alikuwa anafikisha shuleni kweli, ama alikuwa anakula pia. Victor, acha uchokozi, nimeacha. Nilitoka kule eneo la Bomet nikavuka mpaka eneo la Tayari kule Molo. Tayari Molo kuna mama mmoja wa hapa aliambulia patupu kidosho aliyekuwa akichukia alipofunga pingu za maisha na mwanawe. Inasemekana kwamba kidosho huyo alipofikishwa kwa mama ili atambulishwe, mama alimkataa akisema hakuwa na maadili mema. Wachana na huyu kiruka njia huyu wa mjini, nitakutafutia mrembo mwenye heshima, mama alisema. Habari zasema kampeni za mama za kufanya kidosho huyo atemwe ziliambulia patupu, kwani kijana alifunga pingu, alifanya harusi ya kukata na shoka huku akikemea mamake. Yani mama anamchukia huyu msichana kwa nini? Anasema hana adabu, hana. Najiuliza kwani aliona nini? Aliona kwa uso tu akaona huyu hana adabu. Ama pia mama aliangalia akaona sema huyu msichana ni wa town. Sitaki wasichana wa town hapa. Lakini hapa Molo ni karibu na town, Molo si mbali, si interior sana. So I'm wondering, mama alimkataa kwa nini? Kijana akasema nitaoa, huyo ndio naoa. Na akaweka msema mpaka akafunga pingu za maisha. Akasema mama anasema atamchagulia. Ai, mama ako bado enzi zile, anataka kumchagulia. Haya, si vibaya kuchaguliwa, lakini kama amekataa amekataa. Haya. So sijui uhusiano kati ya huyu kijana na mamake utaendelea vipi, na haswa sasa kati ya daughter in law na huyu mama mother in law, how will it be? Semi kitu. Mama atamkubali ama? Tafakari zaidi. Semezana nami hapa chini ya video hii pia kwenye comment section. Naam, nikitoka kule Molo nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Kombani Kwale. Kombani Kwale kuna kalameni mmoja wa hapa alikataa kuhudhuria sherehe ya kulipa mahari ya rafiki yake alipomwalika dakika za mwisho. Jamaa alimlaumu rafiki yake kwa kutomhusisha katika maandalizi ya sherehe hiyo hadi dakika za mwisho alipomwalika. Swali najiuliza, wewe ulikuwa unataka kuhusishwa dakika za kwanza ndio utamchangia, ama wewe utafanya maandalizi, ama wewe utakuwa MC? Yaani najieleza, najiuliza alikuwa, lakini pia mtu akifika mahali anapanga mipango yote mpaka anakuita dakika ya mwisho, kumaanisha kwamba you are not in his mind, so you are not a friend indeed. Wewe si rafiki kabisa. Aliona wewe huwezi msaidia, ama aliona wewe ni bure mali ngumu, huwezi msaidia, acha usie wala utamsaidia, alafu wewe ukuje tu kula chakula. Sasa sijui ni wapi. Wewe si rafiki kamili, ama yeye ndiye aliona haufai kamili, ama ni kwa nini?
Lakini pia nawe lazima ukuwe mapema, ndio si amekualika. Sherehe ni yake, si yako. Victor ongea mbaya, nimeacha. Nikitoka pale basi nikavuka moja kwa moja hadi eneo, nikasema acha nivuke mpaka bado pwani tu, kutoka Kwale nikaenda mpaka Rabai Kilifi. Rabai Kilifi, mwanadada mmoja wa hapa alivunja ndoa yake baada ya kutekwa bakunja na fundi aliyeajiriwa na mmewe kuwajengea nyumba ya kifahari. Na walikuwa na nyumba ndio, lakini ajenge nyingine hapo ya kifahari. Mume wa mwanamke huyo anayefanya kazi jijini Nairobi alimpa mkewe jukumu la kusimamia ujenzi pamoja na kuwalipa mafundi, lakini Jombi mmoja akageuka kuwa fundi wa kubomoa ndoa kwa kumnyemelea mwanadada huyo. Najiuliza, wewe fundi amekuja kuwajengea nyumba ya kifahari, kumbe amekuja kujenga pamoja na ndoa ya wenyewe. Yaani na huyu mama yuko tu, yani umeacha mume wako, mume ambaye amepeana pesa ulipe huyo fundi, ndio unapotea na huyo surely. Surely. Haya, sawa, endo kakae kule. Kwa fundi kule. Sijui kwa nini ilifanya, lakini surely itafanya basi wazee wanaogopa kuweka wake zao wasimamie mambo ya ujenzi kwa sababu ndoa zao zitajengwa. Ai, Victor unaongea mbaya, nimeacha. Ni kitu ilifanyika, si mimi nasema, ilifanyika wapi? Eneo la Rabai Kilifi. Nikitoka Rabai Kilifi, niruhusu basi nikavuka mpaka eneo la Kithimani Yatta. Nimalizie Kithimani Yatta, ambapo basi kuna kioja kilizuka kwenye soko moja mtaani hapa baada ya kina dada wawili kuzua fujo, mmoja wao akimlaumu mwenzake kwa kumpokonya mpenzi wake. Mwanadada huyo wa kwanza alijitoma kwenye hoteli moja huku akihema kwa hasira na kumkabili mwenzake aliyekuwa akila nyama na kuku na chips. Na saa hizo, yani wote watu wazima, wadada ambao wana ID, watu ambao wana meno yao 32, watu ambao wako sawa na figa zao na kila kitu. Sasa ndio hao wako pale, wamejitokeza mbele ya wamama, mbele ya watoto, wanaweza kutaka kupigana, wanagombana kwa sauti, wanataka kuraruana peupe, eti kwa sababu ya mwanaume. Mmoja anasema umenyang'anya mwanaume wangu. Sasa kwani mwanaume ni pesa iko kwa mfuko? Kwani ni simu amechukua, amekuja akakunyang'anya? Kwani mtoto? Si ni amefanya uamuzi mwenyewe. Sasa mnakuja kupigania hapo, ndio mkishapigana hapa ndio mwanaume anafanya. In fact anaweza akawacha nyinyi nyote. Haya, ulimwengu huu haukosi kuwa na maneno. Niruhusu nimalizie tu pale. Nimeinua mikono. Mbona muonyeshe, mlete sinema ya bure mbele ya watu ya ajabu ajabu, ati mtu acha nimalizie pale. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, nasema ulimwengu huu una mengi zaidi. Hakikisha kwamba chini ya video hii umesubscribe, click to neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako pale. Alafu hapa kando kuna notification bell, alama ya kengele. Just click kwa hiyo alama ya kengele, itakuwa vyema zaidi. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share. Na ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then weka comment yako hapa chini, lipi limekubamba zaidi kwa hayo yote. Mimi hapa ni VMM na upenda zaidi, make sure umesubscribe. Nasema hivi, kuishi kwingi kuona mengi ndio, lakini kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu, subscribe.